Ngoma za msanii Mohbad ambaye kwa sasa ni marehemu zinazidi kupata umaarufu mkubwa sana, unafahamu, na sasa hivi ngoma hizo zimezidi kupenya kwenye chati ya Billboard Hot 100 kutokea huko Marekani. Hii ni chati ambayo inakuwa inahusisha muziki wote duniani. Ngoma ambazo zinaingia hapa ni za watu ama ni za wasanii maarufu, na wengi zaidi tumewazoea wakiingiza ngoma hapa wasanii wa Marekani. Jamaa ameingiza ngoma tatu baada ya kifo chake kutrend. Kuna wasanii ambao walishatoa salamu za pole kama Lil Durk kutokea Marekani, pia alitoa salamu zake za pole siku ya jana, nilikuwekea hiyo story hapa. Lakini sasa hivi kitu ambacho kina trend kupitia Billboard Hot 100 na ngoma za Mohbad zimeingia. By the way, jamaa ameingiza ngoma tatu. Ameingiza ngoma ambayo imeshika nafasi ya 8, ngoma yake inaitwa Ask About Me. By the way, hii ni ngoma mpya baada ya kifo chake, inaonekana kazi zake zinazidi kupata nafasi. Pia ameingiza ngoma namba 5, track inaitwa Feel Good, ambayo pia ni new, ni ngoma mpya hapa. Zote ngoma zilizoingia ni new, lakini pia ameingiza track nafasi ya pili, ngoma inaitwa Peace. Hiyo hapo ni chati ya Billboard Hot 100, au sio bwana, this week. So ukiangalia hapa kuna track kama ya ambazo zimeingia, pia kuna track ya Slime You Out ya Drake featuring SZA iko kwenye nafasi ya 6, lakini pia kuna ngoma kama ya Objection, hii ni ya Shakira, pia ipo kwenye nafasi ya 4. Big Difference ya Nicki Minaj iko kwenye nafasi ya 3, lakini Mohbad ameingiza ngoma tatu, umeelewa? Ngoma kwenye nafasi ya 8, ngoma kwenye nafasi ya 5, lakini pia ngoma kwenye nafasi ya pili, zote ni za msanii Mohbad all the way from Nigeria, ambaye kwa sasa ni marehemu na kifo chake kina trendi sana, inapelekea hadi kazi zake zina trend. Kutokana na karne ya 21 sasa hivi imekuwa ni kama trending, umeelewa? Mtu akifariki ndipo anazidi kuwa maarufu, hasa kwa mtu ambaye alikuwa labda ni msanii na vitu kama hivyo. Lakini kwenye kifo kama cha Mohbad ambacho kina contradiction nyingi sana, msanii pia Meek Mill alizungumza pia kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba amekuwa akifuatilia sakata hili kupitia TikTok. Amependa pia the way ambavyo wa Nigeria wameorganize na kutafuta justice ya Mohbad. Kwa hiyo sakata ni kubwa sana Nigeria, pia watu wanazidi kuandamana na kufuatilia kwa ukaribu sana. Lakini pia imekuwa mbaya sana kwa Naira Marley baada ya kuhusishwa moja kwa moja na kifo hiki, umeelewa? Sasa hivi kuna baadhi ya radios ambazo zimesitisha kabisa kucheza kazi zake Nigeria. Unaweza ukaona kwa namna gani imemwathiri. Kuna baadhi ya vituo kama MTV Base hawa wameondoa playlist yote ya Naira Marley, hakuna ngoma yake hata moja ambayo italia kwenye MTV Base pamoja na Sound City. Lakini pia kuna radio station ambazo zimeongezeka hapa kama Splash FM, Fresh FM, Island FM, Okini FM, Divine pia wamesitisha kucheza ngoma za Naira Marley kutokana na sakata hili. Lakini pia kuna msanii wa Naira Marley ambaye anaitwa Zino, pia alikuwa na tour yake Marekani, lakini pia tour hiyo imekanseliwa. So unaweza ukapiga hesabu ya haraka haraka, jamaa anazidi ku lose followers. Umeelewa vizuri, takriban sasa hivi inakadiriwa followers 500,000 wamesha unfollow, au sio? So tuambie kwenye comment. Kwanza moja, nataka kusikiliza kutokea kwako kitendo cha mtu kuwa maarufu akishafariki, wewe unakichukuliaje? Lakini pia kwenye hili sakata, vile ambavyo wa Nigeria wameungana kwa ajili ya kutafuta justice ya mwenzao Mohbad ambaye ametangulia mbele za haki. Kibongobongo hii ikoje, au sio? So tudondoshe kwenye comment. Hapa ni VOT ENT.